Sina furaha. Brenda, sina furaha.
Waongeleshe.
Yvonne, siwezi kuwa na furaha kwa sababu hata mpaka saa hii sijiamini kama ni mimi. Unajua huyo kijana ambaye nilimpeleka kazi naitwa Mike, amenitusi mimi, ameniambia mimi ni tapeli.
Si wanashindania na hao wa nini?
Uko na shida ya DNA, Mike anataka kuconfirm.
Mi sina shida hiyo DNA, nilisema hata akuja tufanyia hapa. Mi sina shida ya DNA.
Eh?
DNA tunaweza fanya.
Huyo mzee simuelewi juu venye ako ni kama anapenda Brenda sana, wako na uhusiano lakini sijui nini wanaongeanga sana. Saa zingine unaweza enda unaona wamekaa chini wanaongea, saa zingine unaona wana communicate sana na simu. Anasema tu ni Brenda wanaongea. Nataka mimi huyo kama ni huyo bwana yangu, huyo papa yake msoo akuje hapa.
Akuje hapa.
Akuje hapa. Anielezee vizuri.
Utajaji mambo. Unataka tujue ukweli ama pia wewe utaficha?
Hiyo ni ukweli, nataka ijulikane saa hii. Leo ni leo. Nataka kujua leo ni leo. Huyo bwana yangu namshuku. Nataka hata yeye akuwe hapa. Nataka kujua ukweli, ukweli, ukweli.
Hi guys, welcome to Kituo Smart KE TV. I say thank you and I appreciate and I thank you for choosing this TV as your learning TV, as your supporting TV and helping TV, and as you watch me pia mi appreciate and I thank you kwa wale wame subscribe, wame comment, wame share na wako pale kunipigia simu, kunipea mawaida na kunipea mwelekeo. Mi nimesema asanti, mzidi kubarikiwa na Mungu azidi kuwabariki. I think juzi mliona tukiwa live between me and Mike, and then the following day tukakuwa live between me and Uncle James. So Uncle James ama ango yake Brenda ndo tuko hapa hivi, tunataka tujue mambo inazidi namna gani. Because while I'm that live tuliongea na Mike. Na Mike nikaambia Mike, do as best as you can. Maybe unitafutie namba yake nani? Bibi yake Uncle. Kwa sababu mzee alileta shida sana. Akasema yeye hataki namba ya bibi yake ijulikane ama namba yake ya bibi yake, na alisema tutamsanitize tu kama bibi yake atakuwa kwa set. Guess what? Tumejaribu sisi wenyewe, Mungu amezidi kutubariki na Mungu anazidi kutufungulia njia. While I'm speaking like this, I have the only and wife to ango yake Brenda or Mr. James. Karibu.
Asante.
Habari anti, acha mimi nikuita anti kwa sababu wewe huwezi kuwa mama yangu na wewe si sister yangu mdogo. So naweza kupea kama anti. Habari.
Mzuri sana.
Unaendelea namna gani?
Niko salama.
Pia mimi niko salama na karibu kwa TV yetu.
Asante.
Kwa sie kujua kwa watu wasio kujua tukuite nani hivyo tukujue zaidi.
Kwa majina ni Daisy ama Mama Mso.
Ama Mama Mso ama bibi yake nani?
James.
Bibi yake James, the only uncle in the world. Hii mimi tumeongea naye kwa simu, tumepiga story na wewe jana, leo asubuhi tukaamkia tukapiga, ukaniambia wewe ni mwanabiashara na ulikuwa umetembea mahali, si ni ukweli?
Ni ukweli.
Na leo ndo umekuja ukasema wacha nikuje nisikize hii mambo, kwa sababu pia hii mambo nimekuwa nikiyasikiza. Hii mambo venye tuliongea na wewe kwa simu, wewe kama bibi yake James unaweza yafikiria aje venye yanaendelea? Ama before tufike pale, do you know Brenda?
Yes.
Brenda ni nani kwako?
Brenda, mama ya Brenda na James ni mtu mama ya Brenda na James ni brother na sister.
Ni brother and sister.
Yes.
Na huyu jamaa anajiita Mike, unamjua?
Ndio namjua.
Unamjua. Okay. Uhusiano gani uko kati ya Mike na bwana yako?
Haya, mimi nitasema wako na uhusiano kutoka kitambo. Juu kama saa hii wanafanya kazi huko ng'ambo, huko UK. Na yes.
Hivyo ndo wako. Na kama nimekuuliza kama wanafanya kazi huko wote wawili wakiwa wawili, ni mambo gani maybe kwa sasa umesikia yenye inawahusu, ama kando na hiyo kufanya kazi, ni nini wanarelate aje hapo katikati kama wanafanya kazi huko? Ni mambo gani maybe umesikia kuanzia hii venye tumekaa siku nimekupigia? Kuna ripoti yote umesikia kuhusu Mike, Brenda na bwana yako ama hujasikia?
Nimesikia.
Umesikia kivipi?
Nimesikia mambo ya Brenda na huyo rafiki yake bwana yangu haiendi mzuri.
Haiendi mzuri.
Yes.
Yvonne ni nani kwako?
Yvonne ni mtoto wangu.
Mtoto namba ngapi?
Mtoto wa kwanza.
Mtoto wa kwanza. Nikiangalia kidogo unaonekana kuwa msichana mdogo mrembo na unasema Yvonne. Kwani huyu Yvonne ulimpata kivipi ama maybe?
Yvonne nilimpata nikiwa mdogo sana.
Tuibie siri ya urembo.
Urembo ni ile tu kujitunza, kukaa vizuri, bila stress. Unakaa hivyo unajitahidi kama mama.
Kama mama. Tuendelee, tuko sawa.
Okay, wewe na bwanako huwa mnakaa namna gani ama mmekuwa mkikaa aje? Maybe kuna mambo yenye kulingana venye umesikia hii story, huwa mna operate aje relation yako na bwanako? You have a happy marriage ama mnakaa aje ama mambo yako na bwanako iko namna gani?
Huyu bwana yangu nitasema si mzuri sana juu mambo yenye nasikia huko nje venye anafanya, venye wako na hiyo uhusiano yake na huyo friend yake. Sasa hiyo si hatukai vizuri hivyo sana.
Na kama amkai na mtu vizuri, mbona unakubali kukaa naye? Ni swali tu nakuuliza tu.
Hiyo tu lazima ukae na yeye juu mimi ni bwana, mimi ni bibi yake na lazima ujitahidi kwa doa, lazima ukae hapo ndani.
Lazima ukae hapo ndani na usitoke kwa ndoa na usiharibu ndoa yako.
Hapo. Yes.
Uhusiano gani wenye uko kati ya Brenda na mzee wako, hata kama ni mtoto wa sister yake, lakini kuna kitu kenye kako hapo katikati, maybe mama ya Brenda ako wapi?
Mama Brenda alitoka kwa boma yake kitambo, waliachana na bwana yake. Mama Brenda akaenda akaacha Brenda. Brenda hapo ndipo alichukuliwa na huyo ango yake, wakakuja wakaishi hapa. Na bado hata huyo Brenda ni kama Brenda alienda, hata yeye alifukuzwa akaenda na hapo akarent.
Sasa Brenda amerent. Nani umsimamia kwa mahitaji yake ya kurent maybe?
Si ango yake.
Ango yake ndio umsimamia?
Yes.
Maybe wewe umaijua mbona anamsimamia ama wewe unaichukulianga kama mambo ya familia?
Mimi naichukulia kama mambo ya familia, lakini huyo mzee simuelewi juu venye ako ni kama anapenda Brenda sana, wako na uhusiano lakini sijui nini wanaongeanga sana. Saa zingine unaweza enda unaona wamekaa chini wanaongea, saa zingine unaona wana communicate sana na simu. Anasema tu ni Brenda, wanaongea na yeye.
Mambo yao ya kawaida.
Yes.
Okay. Kuna kitu yenye maybe umai washuku kama bibi yake useme hata kama hii mambo wanaongea maybe yamezidi ama yameenda sana. Hujai shuku anything?
Nisai shuku. Kuna kipindi ingine hapa alimpigia Brenda, alipigia huyu bwanangu usiku kitu masaa ya usiku kabisa. Akampigia simu akamwambia kuja, akaenda. Juu mimi sikuchukulia kwa ubaya juu ni mtoto wake amemuita. Yeye akaenda. Penye alienda akarudi sasa akaniambia ni Brenda ho alikuwa anamuita ho. Sasa sikuendelea sana na sikuongezea mambo mingi.
Hukuongezea mambo mingi.
Yes.
Hii kesi sasa, kuna kesi iko hapa katikati. Hii kesi ya huyu msichana anajiita Yvonne mwenye amekuwa akichat Mike. Kuna huyu msichana wako Mso amekuwa akichat Mike kwa simu, Mike akiwa London, akamuitisha mbegu ya kuzalisha. Umeyasikia?
Hapana.
Haujayasikia?
Sijasikia. Yes.
Sasa wewe haujajua mtoto wako amekuwa akichatisha Mike akaitisha mbegu through in the name of Brenda. Haujayasikia?
Hiyo maneno ni hiyo sasa ilinifikia nikasikia hiyo maneno yenye wanaongea waongea.
But hii ya mbegu haujasikia.
Lakini ya mbegu sijasikia.
Bas, wacha nikupigie ka story sasa. Nataka uitatue kama mama. Sitaki ukue pande yangu, sitaki ukue pande ya Brenda, na sitaki ukue pande ya Yvonne, na sitaki ukue pande ya mzee wako. Nataka uyachukulie kama mama mzazi ama kama bibi yake nani Mike kwa uzuri. Mimi hao watu niliwapata, si mimi nimekwambia Mike anakuja. Hao watu Mike alitoka London. Na wakati Mike alitoka London akanipigia simu akaniambia, Kito, nataka tuonane kwa sababu kuna mambo yanaendelea yenye mimi siwezi jua ni gani. So mimi niliambia Mike, okay, ukifika Kenya wewe uniambie. So tumekuja nikamuuliza mambo yanaendelea na akaniambia kuna msichana nimependa na huyu msichana hatujaonana lakini nimependa. Tumekuwa tukiongea kwa simu, tumekuwa tukivideo call, tumekuwa tukicommunicate. Kumbe ni msichana wako Yvonne wameshikana na Brenda kukula pesa za Mike. Umenielewa? So picha zenye huyu msichana wako anatuma sio zake. Nataka kukuelezea ndo uichukulie kama mama mzazi.
Yeah.
Hizi picha sio zake, anatumia picha za mtu mwingine. Through that process waliitisha kwa sababu ya ule uhusiano wa mapenzi ya Mike na Yvonne, na si eti ilikuwa urafiki wa kweli, ilikuwa urafiki wa kumlagai nani? Kumlagai Mike. Yaani Mike a fall in love, aone Yvonne ako serious, ndo akuwa anatuma do, akatuma mbegu ya uzazi ya kuzalisha. Sasa Mike amekuja amefika Kenya, ametaka kumeet nani? Kumeet huyu msichana wamekuwa wakichat. Na alimwambia majina tu vizuri, anaitwa Yvonne. Sasa wakati wamefika wameongeleshana, imekuja kutambulika that it was a game. Umenielewa? Hii game Imekuwa Mike ameinsist kujua mambo yalikuwa namna gani, mpaka saa hii hatujajua zile picha za huyo msichana alikuwa ametuma juu hazikuwa za Yvonne. Sasa ndo kesi imekuja ikatokezea that kumbe ni Brenda, huyu mtoto wa sister ya bwana yako, ndo alikuwa ametuma, amepea mtoto wako contract ya kufanya hiyo kazi. Umenielewa sasa?
Nimeelewa.
Sasa we kama mzazi, hilo swala la huyu mtoto wako kuchukua pesa kutoka kwa Mike bila kupeana idhini, wanatumia hiyo njia yenye wanaitumia. We hiyo njia wanatumia, walikuwa wanatumia njia mzuri ama njia mbaya?
Hiyo ni njia mbaya mbaya kabisa. Kabisa. Na haijanifurahisha hata kidogo.
Haijakufurahisha.
Hata kidogo.
Wewe kama mama mzazi, mama yake Yvonne, unaweza chukulia hilo swala namna gani kwanza kwa upande wa Yvonne kama mtoto wako?
Sasa mimi ya kwanza ni kwanza huyo Mike. Kwanza huyo Mike kwanza atafutwe.
Mike anakuja, Mike anakuja, eh.
Anakuja, amefika.
Mike anakuja. Director, upigie Mike uone amefika.
Mpigie simu, pigie simu yeye, umwambie namtaka. Na juu huyo Mike hata yeye sitaki kuongea na yeye akiwa peke yake, mpaka papa yake Mso atakuwa hapa na nitataka hata yeye awe hapa. Yes.
Sasa hii mambo wewe haujui. So mam, tukikuja hapa tuseme maybe hao watu wameshikana, wameibia Mike kama mzazi. Tuko tumetumia wa tambaya ama tamu nzuri la kusema ni walagai wameibia Mike. We kama mzazi utaona kama tumeongea vibaya ama tumeongea kitu yenye tunajua.
Mmeongea kitu yenye mnajua.
So tuambie kama mzazi utaichukuliaje? Kwa sababu bwana yako amekuwa hapa almost 2 days. Tumefanya story, tumejaribu kuwaleta tuwaongeleshe, but he is supporting your daughter Yvonne. Hataki story za Mike mpaka anaambia Mike usipolea mtoto ndakufuta kazi, sijui nini, usijaribu kukanyaga London, sijui nini na nini. Wewe bwanako amekuwa kwa upande wa kusupport side moja. Kama wewe utaichukulia, yani utairulaje?
Mimi nataka mimi huyo kama ni huyo bwana yangu, huyo papa yake Mso akuje hapa.
Akuje hapa.
Akuje hapa. Anielezee vizuri. Anielezee vizuri.
We, kwa upande wa Brenda na Yvonne unasema aje sasa?
Upande wake Yvonne na Brenda, hao na wao siwataki kamwe. Hata hao kwanza tuongee na huyo papa yake Mso. Tujue venye tutatatua hii mambo. Na kwa nini ananificha hii mambo yote?
Aja, wewe hujajua kitu?
Ananificha na nyinyi na huyo papa yake Mso, kwa nini ananificha?
Wewe umejaribu kumuuliza? Kama ulisikia, umejaribu kumuuliza?
Hapana, sijawahi, lakini hiyo simu yake na yeye hataki kuiguzwe, hataki iguzwe.
Hata wewe uishikangi?
Hapana, lakini leo lazima niiguze.
Eish. Okay, ma'am, mimi sitaki tuongee mambo mengi. Nisaidie na simu ni call Mike nione Mike amefika wapi. Niwekee namba ya Mike hapa sababu pia tunaenda na muda.
Haya.
Hebu niwekee namba ya Mike hapa. Shika hivi. Niwekee namba ya Mike. Niwekee namba ya Mike hapo sababu mambo yanazidi kutamba. Mimi sijui na mambo magani. Ma'am.
Yes.
We. Hujasikia hii mambo?
Hapana. Nimesikia tu kidogo kidogo. Lakini hiyo sasa nataka kuijua kabisa.
Nyinyi mnakaanga chini kama family meeting kwa kila muda ama hamjai kaa chini kama familia?
Hatujawahi lakini tunakaa. Huwa tu
Sijasema yani nyinyi kina Brenda, yani mmekaa chini kama family gathering. Mimi watu wa familia yenu maybe mmeitana, my sisters, my brothers, au mnaitananga ama mjaitana?
Tunaitananga lakini hatujaitana.
Pia unatuchanganya. Mnaitananga lakini hamjaitana. Sasa mnaitananga lakini hamjaitana. Mjaitana aje na mnaitananga?
Tumekaa kwa muda kama hatujakuwa na hiyo nini family gathering hiyo ya
Oh. Lakini pia siku hizi mambo yamekuwa mengi. Najua siku hizi pia watu simu iko wapi? Naomba uniwekee namba. Nimekupea simu nao nataka uniwekee namba ya Mike. Tuone Mike naye amefika wapi, sababu tunataka Mike akuje naye mletane kwanza. Mike pia ajaribu kukuelezea mambo venye yako. Juu sitaki mambo maybe uone kama mimi nimeongea mambo yenye sijajua. Yeah. Niwekee mambo ya Mike. Mama, maybe before tukiendelea, do you have anything yenye maybe unaweza ambia mzee wako ama mtu yoyote kama before afike tuwezi nyamaza tu bure?
Mimi naweza sema wanaume kuweni na roho ile ya utu. Kama hii mambo imenifikia hivyo, imenifikia, nimetoka huko kwa kazi, nimechoka, sasa naambiwa mambo ingine, story ingine mbaya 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 mbaya. Hiyo familia sasa yangu ni kuisha ama itafanya nini? Mpaka sasa nashangaa.
Nashangaa venye sasa tutamalizia. Watoto wakiwa wamefika hii sasa hii mambo ya kuongea kuongea kuongea, wana communicate, wanaongea hivyo mambo chafu chafu. Na sasa mwenye wanaongea na yeye ni friend ya bwana yangu mwenye napea heshima heshima heshima. Nitafanya nini?
Wewe unaheshimu Mike kaa nani? Kama friend ya bwanako ama mtu mwenye ameoa kwa familia yenu sasa?
Mimi namheshimu juu ya venye wameheshimiana na bwana yangu, venye wanafanyanga kazi na yeye. Sasa hiyo lazima sasa niyo ni heshima juu wanafanya kazi vizuri, sijawahi sikia kutengana kwao. Sasa lazima ningewapea heshima na hiyo urafiki.
Ebu ongea na Mike kidogo ndio hivi. Acha ni Mike.
Hello Kito.
Ndugu yangu ni aje?
Salama kabisa.
Ulisema utafika, anti ashafika na wewe ufiki kwa sababu pia yeye ameinsist.
Aha.
Anasema anataka mzee wake akuwe hapa kwa sababu hii mambo hajaisikia kwa vizuri pia yeye. So alikuwa anakuhitaji wewe na naomba wewe ungeharakisha ufike haraka ndo ujaribu kuexplainia mama vizuri ama anti vizuri, ndo so before bwana afike hii mambo yeye naye akuwa ashayaeleza.
Mhm. Yes. Hata nimeshafika, hata naona hapo chini. Si nyinyi mko huko chini?
Tuko tumemove kidogo, tuko mbele. Ama ni?
Hata nawaona nimeshafika already.
Oh, hebu kuja tu hivyo tuone mambo itakuwa aje. Kuja tu sababu pia mambo ni mengi. Kuja tu tulia hapa tumalizane na mama, alafu ndo wewe sasa maybe uongee na yeye.
Hata nimeshafika. Naona, unaniona?
Si ndio yule anakuja, unamjua yeye? Nakuona. Nakuona lakini okay, sasa mam wewe oh, thank you Mike. Nimemuona ndio anakuja. Sasa mam, wewe mwenyewe kama mzazi utajaji mambo. Unataka tujue ukweli ama pia wewe utaficha?
Hiyo ni ukweli, nataka ijulikane saa hii. Leo ni leo. Nataka kujua leo ni leo. Huyo bwana yangu namshuku. Nataka hata yeye akuwe hapa. Nataka tu kujua ukweli, ukweli, ukweli yote.
Wewe ni bibi namba ngapi kwake ama ni wewe tu maybe
Mimi ni first wife.
ako na mwingine? O, ni wewe tu ndo first wife na wewe ndio bibi.
Hapana, hana mwingine. Na ni mimi peke yangu. Yeah.
Maybe mko na watoto wengine ama ni Yvonne pekee?
Ni phone.
Hamna mtoto mwingine?
Hapana.
Hamjataka kuongeza?
Tutaongeza soon.
Nyinyi hamtaki kucheza kanungo, mnataka tu mtacheza baadaye. Haya, haina shida. So wacha wewe, mimi sitaki tuongee mambo mengi. Still we can just try to wait for Mike. Then after tumemalizana na Mike tuone mambo iko namna gani. Na maybe mimi nitakupea dakika moja uambie Brenda kitu kenye wamefanyia Mike, unless wakuza hapa wakuje ama wakose kukuja. Nataka uambie Brenda at the same time uambie Yvonne. Kama shika tu hii mic na uangalie hiyo kamera.
Haya.
Take one minute, one minute. Usiwaambie chwara chwara, waambie kwa sababu njia wametumia sio mzuri. Nataka uwaambie kama mzazi sasa. Tell them a word ndio uingie hapa na mic sasa.
Haya. Mimi ningependa kuambia Brenda, Brenda, mimi ni kama mama yako. Mimi nimekulea. Ningeomba Mike, Brenda, unisikiza na unisikiza kwa makini. Kama ni tabia utakuwa unafanya kwangu, mimi sikutaki. Sikutaki kamwe, na nitakaa chini niongee na ango yako. Na kama hata yeye hata nisikiza, haitakuwa mzuri. Haya, ya pili kwa yeye mso Yvonne. Wewe ni mtoto wangu. Mimi nimekulea nikiwa mdogo, nimekulea na shida mingi sana. Mimi na sahi mimi tu ni machozi sahi inanitiririka mtoto wangu. Angalia venye mimi naumia, venye niko na huzuni kwa roho yangu. Kama wewe unaweza fanya hii kazi, unaweza ongea hii mambo yote.
Ya kuibiana.
Wewe unaipia tu, unaipia. Nimekwambia. Haya, utanipata.
Hata je hata ameibia ango yake. Ameibia Mike. Ama mimi naona aje? Ama ameibia ango yake. Ameibia nani? Mike ama Mike wanaitana aje? Mashemeji. So mimi sina lingine, whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV. Hilo ndo wazo mama amekuwa nalo na sitaki nikue nimepiga mbwembwe sana. What I'll do, I'll just welcome here Mr. Mike. Mike akuje waongeleshane na mam, mzaa akuje. Mama, mimi nataka mzaa akifika hapa nataka tumsanitize. Utatuombea simu? Utatuombea simu yake?
Mimi nimesema nichukue kiti hapa.
Nitawaombea.
Mimi nimesema unaingia? Kuja ukae zaidi ingine lakini itabidi ni
Nimeingia hata nimepata kiti yangu. Ah, wewe kaa tu hapo.
mimi napenda kukaa katikati.
Ah, na ukae katikati.
Mama arudi zaidi ingine.
Ndio umekaa.
Haya.
Andi arudi. Mimi napenda kukaa katikati. Ndio niwe
Lakini habari zenu?
Haya, salama sana, salama sana.
tuko salama mai.
Asante.
Asante. Welcome, mimi nimesema thank you. Director, I think utanini kwanza nto ama tunaweza fanyaje? Cut.
Mlifika kitambo.
Cut.